Ndiyo mkuu, ndiyo mkuu. Sasa naomba nisikize kwa makini. Mimi nishafika hapa kijijini na ninatarajia nianze kuifanya kazi yangu. Ndio, next time tutawasiliana.
Mke wangu, unajua nawaza sana na kufikiria, yaani natamani hata leo ujifungue, kwa sababu sipati taswira kwamba katakuwa aka katoto ni ka kiume au ka kike, ila tu na imani katakuwa ka kiume, na sijui nitakaita jina gani, ila tu zaidi ni kwamba nilichofikiria mke wangu, tukaite jina la babu yangu.
Jina la babu yako?
Ndiyo.
Yaani mwanangu mwite Watufudenge? Si ataishia kuwa mchawi au mwizi huyo. Mimi sitaki.
Sasa jina mke wangu, jina la babu yangu na uchawi wapi na wapi? Ni mchawi.
Hamna basi bana, utaniwi. Ila hapana bana, usimwite hilo jina baya.
Wewe ungependa tumuite nani? Mimi nataka tu hilo hilo Watufudenge mke wangu.
Hapana bana. Tutatafuta jina lingine zuri, lakini sio hilo Watufudenge.
Akizaliwa wa kike itakuwa ni vyema sana, kwa sababu itakuwa ni mizimu ya kijiji cha Kalenge imetufanyia nuru na kupata katoto ka kike, ila tu na imani katakuwa ka kiume mke wangu.
Sawa, tuiombe tu itusaidie.
Ila tu sema mke wangu, ndiyo mtoto anatakaga vitu vingine, lakini unavyojua hata kijiji chetu huu unanipunguzia hata vitu vya kuniagiza mke wangu.
Kwanza saizi hapa mtoto anataka nyama.
Yaani juzi tu mke wangu nimeshinda huko na winda nikuletee nyama, nimeleta baada ya kusema kwamba mume wangu naye anachoka, ngoja nitumie tu taratibu, tayari umemaliza. Kwa hapo unamaanisha kwamba nirudi tena mawindoni huko?
Ndio, sasa mwanao si ndo anataka.
Ndio anataka, lakini kukuacha hapa kijijini peke yako, mimi nashinda huko na hii hali mke wangu huwa mimi sipendi, ndio maana tu najaribu kwenda kuwinda huko, nikishawinda narudi. Natakiwa uwe unatumia tu kidogo kidogo, ili mke wangu niwe karibu na wewe. Nakupenda sana mke wangu.
Mimi siwezi kutumia kidogo bana. Mimi nikija namaliza yote na baadaye ukanitafutia. Sawa.
Unadeka sana wewe.
Sio kudeka, mwanao mwenyewe ndo anataka.
Basi sawa, nakuahidi kwamba kwa sababu ni mwanangu, alafu nawe nakupenda sana mke wangu, nitafanya chochote kwa ajili yake na kwa ajili yako pia, ili mtoto wetu aweze kuwa sawa. Au unasemaje mke wangu?
Sawa,
Nakupenda sana mke wangu pamoja na mwanangu.
hata sisi tunakupenda.
Buda, nilisikia kwenye hichi kijiji kuna hazina. Je, ni kweli?
Ndiyo, kuna sehemu kuna hazina, na hiyo sehemu wanafanyaga ibada hapa kijijini. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Okay. Vipi, unaweza ukanipeleka?
Bila shaka kama unahitaji kwenda kufanya ibada, naweza nikakupeleka kwenda kufanya ibada yako, ukimaliza tunarudi.
Ni jambo zuri. Basi tusipoteze hata muda.
Sawa.
Yova, yova, yova.
Yova.
Rafiki yangu Wande, naona unatoka kusanya kuni mwenyewe.
Ndiyo, nimetoka zangu huko kutafuta kuni. Hata hivyo nilikuwa nataka nikatue kuni nyumbani nije kwenu.
Bahati nzuri tumekutana hapa.
Namshukuru Mungu, ila kuna jambo nilikuwa nataka kukuambia rafiki yangu. Vipi nikwambie?
Niambie.
Katika hiki kijiji cha Kalenge rafiki yangu, mimi kuna mwanaume nimetokea kumpenda sana. Yaani kiasi kwamba nikimuona tu moyo wangu unashtuka. Yaani ninampenda.
Wande, mwanaume? Sawa, hongera. Ni mwanaume gani huyo?
Rafiki yangu, hayo sio majambo sahihi ya kuongea hapa. Mimi nadhani tutafute wakati mwingine nitakueleza tu, usijali.
Lakini Wande rafiki yangu, unajua mimi unanishangaza sana. Hivi kakako akigundua una mwanaume, eh? Maana sasa hivi tu ukitoka kidogo anakutafuta, utashangaa toka anakutafuta. Eh? Sasa ndo kwa mfano amegundua una mwanaume, sasa atakukata kichwa hicho wewe.
Alafu Wambi, mimi kuna jambo nilikuwa nataka kukuuliza. Hivi kaka yangu wewe ushawahi mkosea nini? Kiasi kwamba akiniona na wewe tu huwa anachukia na kukasirika sana.
Hamna bwana, sio kwamba ananichukia. Hapendi uwe na makundi, yani hapendi mdogo wake waharibikiwe.
Sawa. Tutaonana wakati mwingine Wambi. Ngoja mimi nifikishe kuni nyumbani kwa sababu kuni zenyewe zimeisha, afu inabidi nikampikie kaka.
Yova, yova, yova.
Yova. Aga, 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 aga. Ama kweli vijana wa Kalenge mnakuwa kama mnakiwambolea. Hivyo si kisogo wewe?
Ndio, ni mimi.
Yaani juzi juzi tu ulikuwa hapa. Yaani toka ule umri mpaka unafika hapa hatujaonana kabisa. Napata tu kupata taarifa kwa mdogo wangu. Leo nilikuwa na kisogo tupo tunavua, leo tulikuwa na kisogo tunawinda. Wewe mbona umekuwa sana?
Ndio, mara nyingi sana huwa nashinda sana mdogo wako. Na nimsifie mdogo wako. Ni mwindaji bora sana. Yaani anawafanya kila siku mnabadilisha milo, eh? Leo nakula ndege huyu, leo mnakula ndege ya rangi hii. Basi namuombea sana hata siku moja aje awinde ashike hata sungura, japokuwa sungura mjanja mjanja, na mdogo wako pia ni mjanja mjanja, kwa watakutana wajanja wajanja.
Nashukuru kwa kumsifia mdogo wangu, na kweli mdogo wangu ni mwindaji mzuri sana. Kwa sababu kuna muda, yani kuna muda mimi sijaenda kuwinda, lakini nyumbani mboga haikosi, chakula yani hakikosi, kitoweo ndo usiseme, yani ndege ndege, sungura, kwale, ndani muda wote wapo. Yani wengine hadi wanaozeana kabisa. Lakini vijana, kuna kitu mnanikosea bwana. Kwa nini hamfanyi ibada? Yaani vijana wengi hapa Kalenge ibada, nyinyi na ibada ni vitu viwili tofauti. Mnaona? Nyinyi fanyeni ibada, mnatoa mikosi, nuksi. Na sasa mna mikosi, mna nuksi. Unakuta muda mwingine wanyama hawaji, kumbe mjafanya ibada. Fanyeni ibada bwana.
Ni sawa MGAFU. Ibada huwa anaenda mara moja moja katika ule msitu wenye lazima ya ibada.
Acha janja janja wewe. Ibada kisogo.
Yova, yova, yova.
Yova.
Ah, bwana yangu ndugu yangu Makambako. Mbona umekuwa adimu sana katika hichi kijiji cha Kalenge? Kuna tatizo lolote labda?
Hapana ndugu yangu Luvanda, mimi nipo hapa kijijini, lakini muda mwingi nakuwa nimetingwa na kazi, alafu usiponiona nyumbani ujue nipo mawindoni. Si unajua mimi ndugu yako ni mwindaji. Nikupongeze ndugu yangu bwana Luvanda, Tangia uoe umebadilika sana. Umekuwa kijana mstaarabu na mchapakazi hapa kijijini. Na huwa najiuliza sana, kwa nini umebadilika? Au ujauzito wa mkeo ndio umekubadilisha?
Hapana ndugu yangu, unajua ukishakuwa na mwanamke unatakiwa kujua ni kipi cha kufanya na kipi ambacho sio cha kufanya. Kwa hiyo inanilazimu kufanya hivyo. Kama unavyojua shemeji yako anahitaji matunda, inatakiwa niende porini, anahitaji kipi, inatakiwa niende porini kuhangaika ili aweze kupata anachokihitaji.
Basi sawa.
Vipi kuhusu wewe ndugu yangu? Mbona kuna kama mwanamke fulani hivi ulikuwa unakavizia, nikaona labda upo kimya na wewe utakuwa kama mimi. Vipi ndugu yangu?
Bwana Luvanda, sihitaji kuongea uongo kwa kuwa safari yangu kwa yule mwanamke ni bado ngumu sana. Unajua mimi ninampenda sana yule mwanamke, lakini yeye kila nikijaribu kumweleza hisia zangu bado hanielewi. Na isitoshe nahisi ana mwanamke na isitoshe nahisi ana mwanaume mwingine ambaye anampenda. Kwa hiyo inaniwia vigumu sana kumpata yule binti. Labda wewe ulioingia kwenye ndoa unaweza kunishauri ili nijue namna gani naweza kumpata.
Kwa mimi nikushauri tu, yule mwanamke mpatie muda na kumuonyesha upendo pia na kumjali pia. Naamini jibu lako litakuwa sahihi kwake ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, mimi naelekea huko mawindoni, niitega mitego yangu, nataka nikaikague. Tutaonana baadaye.
Sawa.